Kesha la asubuhi, Septemba 26 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, wana wako na mabinti zako tunalitukuza jina lako siku ya leo. Tunasema asante kwa sababu hakika tumeuona upendo wako maishani mwetu. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiwaleta wagonjwa, fanya uponyaji kwao. Wewe ulisema tuje kwako tulemewapo na mizigo, nasi hatuna mahali kwingine kwa kuelekea ila kwako. Tumechagua kuja miguuni pako, na kwa sababu hiyo sikia ombi la kila mwana wako na binti yako asubuhi ya leo. Tunapoomba kwa imani ukatende, lakini sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema vazi la kifalme la mbinguni. Imejengeka katika kitabu cha Mithali 20 aya 11. Neno la Mungu linasema, hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake, kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Bora zaidi kuliko urithi mwingine wowote wa mali unaoweza kuwapa watoto wako utakuwa zawadi ya mwili wenye afya, akili timamu na tabia njema. Masomo waliojifunza, mazoea yaliyoundwa wakati wa miaka ya kitoto na ya utotoni yana uhusiano zaidi na uundwaji wa tabia na mwelekeo wa maisha kuliko kuwa na maagizo na mafunzo yote ya baada ya miaka kadhaa. Mungu hajazuia baraka ambao ni wa muhimu kwa ajili ya uundaji wa tabia ya watoto na vijana kulingana na kielelezo cha Mungu kilichotolewa kwao katika ujana wa Yesu. Ukuaji wa Yesu kimwili na maendeleo yake ya kiroho unaletwa kwetu katika maneno haya: yule mtoto akakua na akazidi, akaendelea katika hekima na kimo. Katika utoto na ujana, tahadhari inapaswa kutolewa kwa maendeleo ya kimwili. Wazazi wanapaswa kuwalea watoto wao katika mazoea mazuri ya kula na kunywa, kuvaa na kufanya mazoezi, ili msingi mzuri uwekwe kwa ajili ya afya njema katika maisha ya baadaye. Hilo huwaweka watoto na vijana katika nafasi nzuri, ili wakiwa na mafunzo yanayofaa ya kidini waweze kama Kristo kuwa na nguvu katika roho. Hebu vijana na watoto wadogo wafundishwe kujichagulia vazi hilo la kifalme lililofumwa katika kifumio cha mbinguni, cha kitani nzuri, safi na nyeupe. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 na ile aya 8, ambayo watakatifu wote wa dunia watalivaa. Vazi hili, tabia ya Yesu Kristo mwenyewe isiyo na doa, hutolewa bure kwa kila mwanadamu. Lakini wote watakaolipokea watalipokea na kulivaa hapa na sasa duniani. Hebu watoto wafundishwe kwamba wanapofungua akili zao kwa mawazo safi yenye upendo na kufanya matendo ya upendo na msaada, wanajivika vazi lake zuri la tabia. Vazi hili litawafanya wapendeze na kupendwa hapa na baadaye litakuwa haki yao ya kukubaliwa kwenye kasri la mfalme. Ahadi yake ni watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Ufunuo sura ya 3 na ile aya 4. Hii ni Septemba 26 na mada inasema vazi la kifalme la mbinguni. Mungu akubariki sana na karibu tena.